Bado sitofahamu inaendelea kuhusiana na sakata la msanii wa filamu nchini Tanzania Aunty Ezekiel kuitwa bodi ya filamu, na kama unavyojua bodi ya filamu na taasisi zote hizi zinazohusika na masuala ya sanaa, kazi ya taasisi hizi pia ni kuzingatia mienendo mizuri pamoja na maadili mema kwa ambao wanajihusisha na mambo haya ya sanaa. Sasa siku ya leo Aunty ameitwa au aliandikiwa wito kufika hapa katika ofisi za bodi ya filamu zilizopo Kivukoni hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza mawili matatu pamoja na bodi hiyo. Lakini yote kwa yote ni namna kudiskasiwa juu ya kinachodaiwa kwamba alikwenda namna ambayo sio sawa. Lakini pia kwa moja exclusive ambayo kiongozi wa bodi ya filamu ameeleza kwamba lengo lao pia ni kuwahasa au ni kuwaelimisha au lakini pia wapo kwa ajili ya kuhakikisha basi wasanii au watu wanaojihusisha na masuala ya movie au sanaa kwa ujumla wanakuwa wakifuata maadili, kwa sababu wao ni vioo vya jamii na kile wanachokifanya wanakiwasilisha kwa jamii. Kwa hiyo lazima wahakikishe wanawasilisha vitu ambavyo vimepitishwa kimaadili, kwa sababu akienda kinyume anakuwa amekiuka na atapeleka kitu kiovu au kitu ambacho hakifai katika jamii na watu kukopi na kufanya mambo ambayo sio. Mimi naitwa Abraham 255 kutoka Bongo5 TV na kuunganisha na voice ya moja ya kiongozi kutoka baraza la kutoka bodi ya filamu akiwa anaelezea kwa upana juu ya swala hili au sakata zima la Aunty Ezekiel kuitwa bodi ya filamu. Ameelezea vingi sana.
Bodi imemuita Aunty Ezekiel siku ya Alhamis saa 8 mchana. Nikaona nikasema nikutana na kiongozi nitamuuliza swali hili. Kunani?
Nafikiri mtaona wenyewe kesho nini ambalo limetokea, na tuseme kubwa ni lile lile. Sisi wanatasnia tunapaswa kulinda maadili yetu, na sisi kama nilivyosema ni viongozi. Yaani sisi wasanii ni viongozi tu kwa namna ya kazi yetu tunayofanya, kwa sababu kazi zetu zinaathiri jamii kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo sisi tunapokwenda kinyume na maadili na mazingira yetu ya Kitanzania, moja kwa moja wale wanaotutazama pia wanaona hawa ni watu gani wa kuwafuata, au tunaweza tukawaathiri katika namna ambayo ni hasi na tukaikuta jamii yetu nzima tumeipoteza. Kwa hivyo tunaitana ili kuelekezana, kushauriana sisi kama wazazi wa tasnia ya filamu na michezo ya kuigiza kwamba huku ni njia sahihi ya kwenda, lakini pia kuna adhabu ambazo zinatoka, na hizi adhabu kubwa wenzetu wa TCRA wanazo, wamezibeba hizi kubwa. Kwa hiyo waone kwamba sisi kama ni viongozi wa kisekta, sisi kama ni viongozi katika kazi tunayoifanya ya uigizaji, tuna wajibu mkubwa kuhakikisha jamii yetu inaenda katika namna nzuri. Tunapoenda kinyume kidogo, tunakuwa tunaleta shida kubwa katika jamii yetu, na hiyo inatupa nafasi ambayo si nzuri. Na tukumbuke, jamii ikitudharau, jamii isipokwenda sawa na sisi, maana yake tunakuwa tumekosa soko la kutuingizia kipato. Lakini kama tutafanya vibaya, maana yake jamii pia itafuata yale mabaya ambayo tunayofanya na tutakuwa tumeipoteza. Kwa hiyo ni mambo muhimu ambayo tunatakiwa tuyafuate ili kuona kwamba namna gani tunafanya jamii yetu inakuwa pana, lakini ile raha na furaha ya Kitanzania inazidi kuwepo katika jamii yetu.